Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 28 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine asubuhi ya leo. Tunapoenda kujifunza neno lako, Roho wako Mtakatifu atufundishe kuyaelewa maneno hayo, na jina lako litukuzwe, kwani utatuongoza kuyatenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema kiongozi pekee aliye wa kweli. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 na aya ya 12. Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Wamoabi walikuwa watu wa hali ya chini, waabudu sanamu, lakini walionesha udhati na umakini katika juhudi zao zisizokatishwa tamaa za kupata nguvu za kimungu dhidi ya Waisraeli. Kulingana na nuru waliokuwa wameipokea, hatia yao haikuwa kubwa mbele za mbingu kama ya hatia aliyokuwa nayo Balaamu. Kwa kudai kuwa yeye alikuwa nabii wa Mungu, yote ambayo angeyasema yalipaswa kutoka kwa Yehova aliye Bwana. Hivyo hakuruhusiwa kusema aliyoyachagua, bali alipaswa kutoa ujumbe ambao Mungu angempatia. Bwana aliona ndani ya huyu anayejifanya kuwa mtu ambaye moyo wake ulichafuliwa na uongo na unafiki, na alishughulika naye kulingana na njia zake potovu na korofi. Tukio hili limewekwa katika kumbukumbu kwa manufaa ya vizazi vyote vilivyofuata. Ni jambo la hatari kumchezea Mungu ili kufuata njia ya kikaidi na nia isiyoshaurika. Kuna watu maelfu ambao leo wanafuata njia inayofanana na ile aliyoifuata Balaamu. Wanafuata njia zao wenyewe na wanasikiliza mashauri ya mioyo yao wenyewe, kwa kujifanya wanaongozwa na kutawaliwa na Roho wa Mungu. Na maombi ya watu hawa ambao wanadanganywa kwa hiari yao wenyewe yanajibiwa sawasawa na roho inayowachochea. Kwa makusudi mema, Bwana anawaruhusu wafanikiwe kupata hayo wanayoyaomba. Wanatembea katika ukungu mzito, angahewa ambalo Shetani hulipuliza kuizunguka na kuifunika roho. Hatari zimejaa katika njia ya kila mtu ambaye kwa kumwacha kiongozi pekee wa kweli anajaribu kwa njia ya nuru ya hekima yake mwenyewe kutafuta njia salama katikati ya hatari na matatizo ya ulimwengu huu. Mtu kama huyo anajiweka katika hali iliyo ya hatari zaidi kuliko hatari zinazomkabili msafiri anayepanda katika njia inayoteleza kwenye mteremko mkali, ambapo akipotea hatua moja, kufumba na kufumbua tu, atajikuta ameanguka na kupasuka vipande vipande. Daudi anaeleza hatari ya wale wanaotembea peke yao bila Mungu, lakini kwa muda wanaonekana kuwa wanafanikiwa katika njia ya uovu. Hakika wewe huwaweka penye utelezi, huwaangusha mpaka palipoharibika. Namna gani wamekuwa ukiwa mara, wametokomea na kutoweshwa kwa utisho. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, bado naisikia sauti ya Mungu? Je, Mungu anaongoza maisha yangu? Nawezaje kuwa na hakika kuwa namfuata kiongozi pekee wa mbinguni wa kweli? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.